Bwana u sehemu yangu. Kijana, bona you are acting like you don't want these things.
No, I want the Lord's work. This is the Lord's work. I want the Lord's work.
You know the Lord has spoken to us.
Yes.
Ametuambia tuende huko juu tutafute wafuasi kwa sababu watu wanataka. People are thirsty because of God. They want to see God. Now, and you here, you are not focusing.
Yes, Pastor.
You know I can slap you.
No, Pastor. Yes, Pastor.
Bwana u sehemu yangu katika safari yangu. Hapo kwanza beba hii mkoba. Beba hii mkoba sababu Mungu Roho ananiambia kwamba usinichokeshe.
Yes, sir. Yes, Pastor.
Sababu kazi ya Mungu haitaki haina makosa.
Yes, Pastor.
And you obey first.
Yes, I know you are anointed, Pastor.
Yes. Bwana u sehemu yangu. Na. Hii jua ikijaribu iniguze. You will know. When this sun ikiniguza tu hivi utajua wewe.
Haiwezi kukuguza, mimi niko na wewe, Pastor.
Yes. Bwana u kwanza tunaenda wapi? Tunaenda tunafaa tuende na line. Tunafaa tuende na line. Yes.
Tunaenda kutafuta wafuasi.
Eh.
Yes, Pastor, unajua mambo ya Mungu ndio imeanza, si ndio? Sote ndio imeanza tu, tuende tutafute wafuasi.
Ministry has just started. And the Lord has told me kuna hii huko unaona huko Kadongo.
Yesu amekwambia.
Yes, huko Kadongo na ndio watu wameingia kwa ulevi. Na wache kuongea nikiongea.
Yes, Pastor. Forgive me, Lord. Mwambie Yesu.
Do you know I can pray for you?
Yes, I know.
And one day you can become the president of this country.
Yes, Pastor, yes, I know.
So why you like acting?
Hey, Pastor.
It is like you are acting.
No, Pastor, I'm not acting. Yes, Pastor, you are the anointed one. Mimi sikupingi.
You still have my mafuta yangu bado iko hapo.
Ile mafuta yenye Yesu alikuambia uambie watu wapake bado iko, Pastor.
Yes. Leo naona viwete watatembea. Wenye waona macho wataona katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho ameanza kushuka. Roho ameanza kushuka. Oh, zara la la bata la la la. Hey. Ah. Katika sehemu yangu. Wa kijana, we have walked for 2 miles.
Yes, the appointed. Yes.
Wako wapi watu?
Watu.
It's like you did something. You did something, bwana.
Mimi sijafanya kitu, Pastor.
Because the Lord has spoken to me.
Amekwambiaje?
The Holy Spirit has spoken to me. And he's telling me that naanza kukushuku. I have doubt in you.
Nimefanya nini?
I have doubt in you. You did something last night.
Hakuna kitu nilifanya last night.
Ndio maana ndio umekuja na hii kofia inakaa red. Do you know what that red means? Do you know the meaning of red?
Red imefanya nini? Si ni kofia.
Because in the Bible it is stated that red means devil. Red means devil. And why hii kofia kwanza tunaitupa. Hii kofia tunaitupa.
Yes, the anointed one.
Because hii kitu ni kama iko na nuks.
Hiyo ndio inafanya watu hawakuji.
It is causing nooks.
Yes.
It's causing nooks. Hiyo utaichukua. Don't hiyo hata usiwahi kuichukua. Yes. Because the Lord is telling me. Ama ulilewa jana.
Sikulewa.
You know I can pray for you and at the same time I can choose to curse you.
Oh, ni curse.
So you better choose one.
Don't curse me.
You better choose one.
Bwana ni Mwokozi wangu katika safari yangu.
Katika safari yangu. Na unaharibu wimbo. Unaharibu wimbo kijana, sababu huo wimbo hauimbwi hivyo. When did I correct you?
Pastor, wewe unashinda tu umenigombanisha gombanisha kila saa.
The ministry is just starting.
Na umeniweka na ministry ndio imeanza.
Huh?
Mimi ninaweza fanya anything but sasa usinigombanishe sana. Usijifanye wewe si Yesu twende.
Because I'm thinking like ni kama uko na nooks.
Nuks gani?
Tumetembea kutoka huko chini for 2 miles. We have not even prayed for one person.
Utapata tu mtu wa kuombea huko mbele. Usikuwe na utapata tu mtu wa kuombea huko mbele.
Watu wanatuona wanatoroka.
Si ni wewe unawashtua.
Mimi ama wewe.
Si unajua Holy Spirit ni holy, yani wale watu wanafanya dhambi, wakikuona wanashtuka because uko na Holy Spirit yenye inawachoma.
What? Wacha kuongea nikiongea bana.
Yes sir.
Jana nimeota usiku.
Umeota aje?
Nimeonyeshwa kwamba wewe uko na kisirani, uko na roho ya kisirani ndani yako.
Iye, mangito kora ngoge. Oh, Pastor bwana, twende bwana, tutafute watu ndo wale watu huko. Ah.
Uko na roho ya kisirani ndani yako.
Sasa tunataka aje? Tufanye aje? Twende tuombee wale watu wenye wako huko mbele, ndo wale. Ama mimi pia uniombee basi.
Sababu sisikii, there is something that is not, unajua ukiweka
Mara pastor ano kangi bodha bwana.
maji kwa mafuta haiwezi mix.
Eh.
It is the same way I'm feeling with you here. Nasikia ni kama you are saturating my Holy Spirit.
So pastor nikuulize,
You are mixing it.
mwingine na wewe inaweza kukuacha na hizi vitu uendelee na hii nini yako peke yako.
Ulisoma chemistry? Ulisoma chemistry?
Pastor, wachana na mambo ya chemistry. Sasa tuko mambo ya sigari, tuende tuombe watu bana. Ama nikuache na hizi vitu uendelee na hii biashara yako yenye unataka kuibia watu. I am sure hata hakuna kitu ati maombi unaomba hapa, ni kusumbua watu ndio unataka kusumbua hapa watu hapa.
Hapana juu.
Umeamka tu asubuhi, umetoka kwako, umenipea bag nibebe, nimeamua tu kukusaidia kubeba because I know people will be paying sadaka. Na saa hii hutaki kunini.
Hey, shindwe! Shindwe katika jina la Yesu. Shindwe katika jina la Yesu.
Wacha mambo ya ishindwe. Hata in fact nimewacha hii mambo ya kanisa. Shika hii nikuonyeshe. Au hutaki wewe, wacha mimi.
Nilisema Bwana Yesu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu.
Ai.
Nilisema wewe uko na roho ya kisirani. Wewe huwezi barikiwa. Wewe huwezi barikiwa kamwe.
Bed kuche cho.
Huwezi barikiwa.
Hakuna kitu unaniambia bwana. Nyieni.
Umekataa kazi ya Mungu.
Hakuna.
Hutaona mbele, wewe huna mbele wala nyuma.
Wewe uko nayo.
Hutaona mbele wala nyuma.
Na wewe hautapata mtu wa kuombea. You want.
Kazi ya Mungu haina makosa.
Mwizi. Unataka kuibia watu hapa.
Shindwe.
Ati viwete. Kwenda huko bwana.
Shindwe katika jina la Yesu.
Usiniambie kitu na usinifuate, usinikujie leo kesho asubuhi ati nikusaidie.
Shindwe.
Ushindwe nini? Wewe ndio ushindwe. Ogol satan. Nekie.
Bwana usehemu. Mungu asema kazi yako haina makosa. Na kuomba kwamba jina Yesu la Kristo niwezeshe kufanya hii kazi yako kwa imani. Wacha nisi Sasa nimeachiwa hii kazi yote. Sasa nitafanyaje Mungu? Hii ni kazi yangu, hii ni kazi gani? Niende hiyo kijana. Fanyeje sasa? Bwana Mungu nisaidie niweze kufanya hii kazi. What? Hakuna kama wewe. Hakuna. Hakuna. Mungu asante. Asante Mungu kwa wema wako. Oh, habari yako. Habari yako muumini. Hey, yeah. Habari yako muumini.
Nzuri.
Ninaitwa Pastor Mutweli. Kazi yangu ni kuwatafuta nyinyi watu ambao mnakaa ni kama mmekosa, like you have given up in life.
Nani amekwambia nimegiven up?
Unajua the Holy Spirit always speaks to me and he's telling me that wewe hata nikikuangalia hivi Mungu ananiambia kwamba wewe ni mtu uko na kisonono.
The Holy Spirit gani? Nani?
Mwewe nikikuangalia hivi naona wewe ni mtu unatumia miraa. Wewe ni mtu wa bangi. Mungu hata ananiambia kwenu nyumbani hakuna mtu ako na mbele wala nyuma. Ninyi wote mnakuliwa na umaskini. Lakini mimi nitakuombea. I'm going to change your life. I'm going to pray for you, kijana. And I will bring a life to your life. I know you cannot believe in me, but trust me. Those hata kama unamjua Obama. I once prayed for Obama and now he is the first black president. First black president in America. Pia wewe naweza kuombea and you become a president. Oh, I'm telling you the truth. I'm telling you the truth.
I'm going to pray for you. I'm going to pray. Hata hii nywele tunaenda tuikatekate because the Lord is telling me these are full of demons. These are full of demons.
Pastor,
Yes, kijana yako. Ongea na mimi na nitakusikiliza.
sawa mimi the Holy Spirit.
Yes. Oh yes. Salvation, who should believe? Shall we pray? Do you believe?
Eh.
Do you believe that the Lord is going to change you? Do you believe that? Let us believe and pray. Bwana Yesu, kwa mbele zako nikitaka kuweka hii kijana mbele zako. Huyu kijana ameona vibaya, amepotezwa na hali ya maisha, lakini namuombea hii asubuhi ya jioni ya leo uweze kuingia maishani mwake, uweze kumwezesha hata aweze kuona mbele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Oh. Mm.
Wewe Bwana Yesu uliombea Juda, uliombea John the Baptist, ukampea macho hata huyu kijana, na kuomba Bwana bini sai. Yes Lord, naomba uweze kijana huyu mwezeshe akuwe hata president, mwezeshe hata aweze kupata bibi hata kama ni sita, mwezeshe apate watoto, mashamba, kila kitu ambacho anatamani mwezeshe aweze kupata katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Hey, hey. Amen.
Bwana mwezeshe hata aweze kujenga magorofa, manyumba ya kifahari katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Oh, oh. Mm.
Tuseme amen.
Amen. Asante sana.
Sasa kijana, najua kazi ya Mungu lazima iwe na malipo. Hakuna kazi ya bure hii dunia. Nimekuombea na yote tumeomba na naamini yatakuwa ukweli. Sasa nataka nipe sadaka.
Eh. Sadaka makachieta umeniombea, nilikuita ukuje uniombee. Toka hapa bwana. Nilikuita ukuje uniombee. Unaniomba aka niweke kachia.
Kazi ya Mungu, kazi kijana, kazi ya Mungu, kazi ya Mungu.
Usinishike. Wacha niku. Ah! Wewe ni pastor kweli?
Mimi ni pastor, kazi ya Mungu lazima iwe na malipo.
Wacha kunishika. I wish I've never met you.
Kazi ya Mungu.
I wish I've never met
Nimekuombea,